Ahlani wa salhani wa marhaba, ikiwa ni tarehe 23 ni mechi nyingine tena ama Watanzania na kushuhudia mechi nyingine ni Mzizima Dabi ama Dadabi, ni Young Africans dhidi ya Azam FC. Mpaka hivi sasa ni mashabiki ambao wameweza kujitokeza kwa wingi hasa kuja kuipa support timu yao Young Africans dhidi ya Azam FC. Mbele yako ni shabiki ambaye kuzungumza naye mengi zaidi, analipi la kuzungumzia mechi ya leo Mzizima Dabi. Kiongozi wema, Majina yako?
Kwema, mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Doto Kimbanga au nafahamika kwenye mitandao ya kijamii. Akili kubwa utambua akili ndogo, akili ndogo itambue akili kubwa.
Bwana mwananchi.
Kama kawaida mwananchi wa Dar es Salaam Young Africa, mabingwa wa kihistoria, timu bora katika static performance za Afrika ni nafasi ya tatu. Hao ndio waliotugia ubora sisi wa ligi yetu kuwa ya tano. Lakini wenzetu makolo ukiwaambia hayo mnaweza msizikane na mkapoteana.
Sawa. Wenzenu wamefungua uwanja na African Football League sare ya 2-2. Pengine sasa leo Mzizima Dabi, pengine mtazindua uwanja na furaha itakuwepo.
Sisi tunakwenda kuzindua uwanja kwa maana kwamba tunakwenda kuzindua uwanja kwa sababu ya NBC Premier League ambayo inaanza, tunakwenda kufungua uwanja. Na wao ina maana kwamba hawakwenda kufungua uwanja bali walikwenda kufungua matangazo ya African Football League, kwa sababu kufungua uwanja ni lazima ushinde. Unapokwenda kufungua matangazo yani mawili ina maana sio ushindi.
So wamepata mawili yale.
Waangalie TP Mazembe jana wamepata ushindi, ina maana kwamba wao wamekwenda sehemu ambayo wamepata ushindi ndio kufunguzi wa uwanja. Hata huo uwanja wakati unafunguliwa, ina maana tulipata kwamba tunacheza na timu ya taifa yetu ya Tanzania, Abdulkasim Babi akatengeneza goli moja, kwa maana uwanja ulifanyaje? Ulifunguliwa. Umenielewa? Kwa hiyo unapokwenda kufungua kitu ni lazima kuwe open. Sasa kama wao wamefungua, hebu waulize hiyo open iko wapi? Hakuna kitu open, ina maana bado uwanja hujafunguliwa. Lakini kikubwa all the whole iko nategemea kwamba wafunguzi wa uwanja huo ni Dar es Salaam Young Africa. Wakati umefika wa kwenda wao kufungua uwanja kupitia NBC Premier League, umenielewa eh? Kwa hiyo tunakwenda kufungua uwanja kukutana na Azam Lambalamba. Kikubwa tu mimi niseme kwamba unapokosa furaha nyumbani kwako basi hamia kwa jirani. Kwamba wao kama hakuna furaha kwao wanaweza wakajiunga na Azam wakawa kitu kimoja, alafu wakahakikisha ile furaha inaweza ikapatikana. Lakini sasa kigumu Tunawaruhusu, lakini kigumu sasa ni kwamba Azam hawawezi kutengeneza matokeo mbele ya kikosi bora cha Afrika ambacho kinashika nafasi ya tatu Afrika.
Tunawaruhusu kabisa.
Static performance talent wanakuambia hivyo. Wewe timu ambayo tayari inaishi kwa kutegemea ukwaju na ambayo sasa hivi wanategemea tena kuongeza askilimu nyingine inaitwa ugali na sukari, kwa sababu leo Feitoto hawezi kulipa, ni lazima Azam atengeneze kwamba ugali na sukari, askilimu ya ugali na sukari ili iweze kujilipa hela. Ukimwangalia leo Feitoto anavyocheza, ina maana sawa na Azam kama amekula sala. Mfumo, talent, performance, ina maana bado anaonekana yuko chini tofauti na Dar es Salaam Young Africa alipotoka. Umenielewa? Sasa vile vitu viwili ni vitu ambavyo tayari Azam wamekwenda kupotea. Na leo ukija kuangalia Azam haikuanzia hapa. Umenielewa? Azam tunapokwenda kutengeneza kikosi ambacho Gamondi alikuwa ndo kwanza anaingia, Azam anaenda kubatu matokeo. Sasa hivi ina maana tunasema kwamba kikosi kimechanganya. Ina maana kwenda kuiona Azam inakwenda kupata shida, na kikubwa tunakwenda kwenye uwanja mkubwa ambao sisi tumeuzoea, ambao uwanja tulikuwa tunaweza kila mtu anayekuja hata mgeni katika michuano ambayo tumecheza hapo atoki. Sasa na Azam leo mgeni anatoka Chamazi anakuja Benjamin Mkapa. Umeelewa? Anakuja uwanja ambao hauna msikiti wala kanisa, wakati kwake kuna msikiti. Ina maana hata isikia azana wala muazini. Yaani leo hatasikia kelele za magoli tu washabiki wakishangilia.
Sawa. Kwa rekodi za mwisho, mechi zenu za mwisho mlipokutana na Azam FC, mechi sita zote mmeshinda, lakini ile moja ya mwisho mlitoa sare. Sasa leo ratiba imebadilishwa, mechi itakuwa kuchezwa Azam Complex, leo mnakuja kucheza Lupaso. Pengine leo ugumu wa mechi utakuwa wapi? Kwa sababu wanasema mkiwa kule Chamazi basi mechi inakuwa rahisi, lakini mkija hapa Azam FC wanawabana kikweli kweli.
Hakuna kwanza kitu kama hicho. Hicho kitu ndio maana nikakwambiaje? Yaani kuna akili kubwa utambua akili ndogo, akili ndogo itambue akili kubwa. Hiyo ni akili ndogo ya watu ambao makolo wanaitwa wana Simba. Ndio wenye akili hizo. Lakini leo mtu wa Yanga ndio wale ambao akili kubwa kama sisi hawawezi kukuambia kitu kama hicho, kwa sababu leo unapotoka kucheza Chamazi, umenielewa? Ina maana umetoka kutumia picha ambayo yenye nyasi bandia. Unapokwenda Benjamin Mkapa Unatumia pitch nature zenyewe asilia halisi. Ina maana kuna vitu ambavyo Yanga anaenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Avic Town, ni pitch yao ni kama ambayo ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ina maana inomfavor sehemu gani? Ni sehemu ya Benjamin Mkapa kuweza kupata matokeo ambayo anaenda kusheki ni sehemu ya Azam Complex, kwa sababu pitch ambayo ya Azam Avic Town hatuna. Lakini kama tunashinda kwenye pitch ile, kwa nini tunashindwaje kupata matokeo kwenye pitch asilia? Kwa hiyo hicho all kwamba Azam ategemee tu kwamba leo kubeba idadi ya magoli na kurudi kwake Chamazi kwenda kujipanga. Na ukiangalia kwamba Yanga, ndio maana tulisema msemaji wa Yanga Ali Kamwe au Ali Mkandaji au Ali Jeuri, ina maana kwamba alisema kwamba itakapofika mwezi wa 12 tayari sisi ni mabingwa, kwa maana ya kwenda kubatu mechi tatu. Tunakwenda kucheza na Azam leo, tutakuja kucheza na Singida na tutakuja kucheza na Simba mnyama. Ina maana hizi mechi tatu automatic tunaposhinda tayari sisi tushatangaza ubingwa. Lakini angalia wenzetu wamepangiwa mechi nyepesi, wanakwenda kucheza na nani? Na JKT Ruvu, umeelewa? JKT Tanzania, alafu anakwenda kucheza na Dodoma Jiji, alafu anacheza na Yanga. Ina maana ukiangalia uasilia wa mechi tafu ni moja ambayo hii ya Yanga, lakini mechi zingine zote kwao nyepesi. Kwa hiyo zote kwa yote kwamba mzigo mzito lazima umpe Mnyamwezi ambaye ni Yanga, anabeba mechi ngumu tatu kuelekea mechi mbili tafu kuelekea dabi, na yeye ina maana Kolo anabeba mechi ambazo sio ngumu. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinajaribu kutofautisha kwamba kuna kikosi na vikosi. Unavyoambiwa kikosi, ina maana lazima kitakuwa na jenerali, sijui umenielewa hapo? Ina maana kitakuwa na CEO, RTO, umenielewa? Lakini unavyokuwa unaambiwa kikosi, ina maana hicho lazima kitakuwa na mtu ambaye tunasema sisi ni scout, ambaye sio scout wa kuangalia mpira. Yaani kuna chipkizi na scout zamani. Umenielewa? Sasa baada ya kuua CCM chipkizi wakaja na scout. Kwa hiyo scout wale ambao labda wanalinda Sabasaba. Na Simba wa kulindwa Sabasaba ndio huyu aliokuwa naye sasa hivi, Simba wa Tarangire, huyu wa Tarangire sio wanamuita mbuga za wanyama Mikumi huko. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ni kuahidi tu kwamba sisi tunakwenda kuimaliza hii mechi, kwa sababu kiukubwa leo ni kurudi pale ambapo Simba ameweza kukaa kwenye ile nafasi kwa muda, naye amesema jamani, mmeniambia nilinde huku juu, mimi nimechoka. Umenielewa? Na sisi tumewaambia basi tutakupumzisha, tutarudi wenyewe. Umenielewa? Kwa sababu sisi wenyewe ndio tunajua, kwa sababu siku zote mtu anaishi kwenye baridi anatakiwa awe na nguo za baridi. Kama una nguo za baridi huwezi kukaa kileleni. Sasa Simba leo amekaa kileleni anapata shida. Kwa hiyo sasa wenyewe waliozoea kileleni ni swala la muda, tuna saa. Umenielewa? Nani atakwambia? Pasco Kapombe au si mwingine atakayekwambia Hassan Mvula, au si mwingine atakayekwambia hata kwa Baraka Mpenja tu kukwambia kwamba hawa ndo wananchi na uwanja wanaweza kuutumia. Leo Simba walivyoingia Benjamin Mkapa, yani walikuwa eti kwamba wanashangilia matangazo kuzunguka. Jamani, Yanga tumecheza fainali, yale matangazo kuzunguka tumeona, tumekwenda kuonana nayo Algeria, tumekwenda kuonana nayo Tunisia, tumekwenda kuonana nayo Kongo na tumekwenda kuonana nayo Chamazi, lakini angalia Simba alivyokuwa washamba. Umenielewa? Yale matangazo ya kuzunguka wamekuja kuwaonea Benjamin Mkapa tu. Nakwambia uwanja unazunguka matangazo. Sasa nyinyi jamani, sisi tuna watu.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sisi tuna wachezaji. Umenielewa? Lakini wenzetu wana waigizaji. Leo unapokwenda kumtumia John Bocco mwigizaji, sio mchezaji. Mchezaji lazima ukapate ile quality ya mchezaji, anachezaje. Unapokwenda kumfanya Shabalala, Shabalala mwigizaji, sio mchezaji. Unapoigiza huwezi kucheza. Unapocheza ni lazima uonekane unacheza. Sasa hivi ndio vitu ambavyo wenzetu makolo wanapishana navyo. Unaona? Sasa leo sisi wananchi, kwa sababu tulikuwa tunatokea kazini, ndio maana unaona tumevaa nguo za kazi, lakini tumeamua kuweka nembo kidogo kuonekana tuko nao pamoja. Kwa hiyo kwa sababu tunaelekea uwanjani, umenielewa? Lakini kwamba ingekuwa mechi inachezwa weekend, ungeniona nimetenga jezi yangu ya mwananchi. Jezi yenye ubora Afrika ni jezi ya tatu.
Sawa, tukimalizia sasa, pengine sasa ubora wa vikosi kwa timu zote mbili katika mchezo huu wa leo. Pengine mchezo wa leo unaenda kuamuliwa sehemu gani? Kwa sababu sehemu ambayo imekuwa ikizungumzika sana ni bato katikati, kwa maana Khalid Aucho pamoja na James Akamiko. Pengine Akamiko leo kwa Khalid Aucho anatoboa.
Kwanza kikubwa kwamba Akamiko hawezi kutoboa kwa Khalid Aucho, kwa sababu Azam tuliwapoteza eneo la kiungo toka tukiwa Tanga. Ina maana sio rahisi kuweza kwenda kubatu na sisi. Yanga wana aina ya kiungo ambayo unaweza ukasema katika ukanda wa CECAFA hakuna kama Khalid Aucho. Yaani unapomtaja Khalid Aucho mpe CECAFA nzima. Umenielewa? Yaani usiende kumpa mechi moja tu au ukanda mmoja tu wa Tanzania, mpe CECAFA nzima. Umenielewa? Je, huyo Akamiko aliibeba CECAFA nzima? Umenielewa? Ina maana unakwenda kukuta hicho kitu never kiwezekani. Umenielewa? Unapokwenda kwenye sehemu ya kiungo namba 8, unakwenda kukutana na mtu ambaye hakutarajiwa, hakutegemewa wala hakufikiriwa. Ni Mudathir Yahya, au wenyewe Yanga tunapenda kumuita Messi kutokana na vinywele vyake.
Mlimchukua.
Ina maana kwa sasa unapokwenda kukutana naye huyo, umenielewa, ambaye tayari mchezaji alikaa miezi 6, umenielewa, akashindwa kulipwa mshahara wake na Azam.
Umenielewa? Kwa sababu utauza ukwaju mingapi mpaka umlipe nani Mudathir haya, ina maana ikashindikana ile batu. Kwa hiyo leo unakuja kumkuta mtu ambaye nani GSM anamiliki makampuni makubwa. Yaani huyo sio yeye umwambie eti na nani. Yeye anaweza akauza jezi zake za Yanga tano tu akalipa mshahara wa wachezaji. Lakini leo askilimu lamba lamba utauza ngapi na ukwaju? Umenielewa? Unauza shilingi 200. Haya 200 utazikusanya ngapi mpaka upate milioni 2? Umenielewa? Kwa hiyo hata utakayompa kazi hiyo ina maana atachoka hata mgongo kulibeba ile. Na ina maana abebei nyuma sasa kusema labda maana akibeba nyuma mgongoni anaambiwa kabeba mtoto. Akibeba mbele anaambiwa kabeba mimba. Sasa hebu fikiria Azam atauza hizo mimba ngapi na mtoto wa mgongoni ngapi waweze kumlipa mchezaji kama yule. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanakutana na kikosi ambacho kwanza kimesheheni wachezaji ambao wanaonekana wana talent performance ya uchezaji. Umenielewa eh? Na wana experience kubwa ambayo wanakwenda kufundishwa na kuelekezwa. Umenielewa? Kwa hiyo wana uwezo wa kuimaliza mechi wakati wote. Yanga kama jiko la gesi sio jiko la kuni. Umenielewa? Jiko la kuni mpaka upepee. Umenielewa? Au wenzetu wengine wamecheza mechi ina maana hawasimami mpaka wabustiwe. Yaani wacheze vizuri mpaka wabustiwe, yani wasukumwe kwa nyuma. Kwani hamchezi? Ndio wanacheza. Sasa Yanga isukumwe kwa nyuma. Umenielewa? Ili ichezwe kwa sababu siku zote hata mtu ambaye unataka afanye kazi ina maana hata kama kakimbia kachoka lazima umsukume kwa nyuma umpush. Sasa sisi sio watu wa kupushiwa. Sisi ni watu ambao tunakwenda kutengeneza matokeo kutokana kwamba washabiki wetu wanatoka mbali, wanaisupport timu, wanasafiri na timu, wanaipa timu faraja, umenielewa? Na wako karibu na uongozi, wako karibu vile vile na karibia na vyombo vyote vya habari vikiwa hizi YouTube online, umenielewa? Kwa hiyo na vyombo vingine halikadhalika media zote ya aina mbalimbali. Naona sasa kikubwa ni kwamba leo hata ukisema ndugu yangu unaiga Yanga, mtu kagewa mechi alafu kagewa jina, umenielewa? Hivi leo ikitokea kwamba John Bocco, yani naambiwa Bocco Day, yani utamhitaji? Yani Boko Nyoso au unamhitaji? Naomba tuishi hapo jamani.
Shukrani sana.
Karibuni sana.